Bwana mhukumu wa haki yu karibu kuja kumlipa kila mtu sawa na maisha yake na matendo yake, bila kujalisha cheo, hadhi na namna yoyote ulionayo. Hii ndiyo maana ya lile neno Maranatha. Yeyote unayeweza kushare clip hii kwa watu wengi uwezavyo, share. Clip hii imeongelewa kwa urefu hivi ili kufafanua karibu kila kilichoendelea, kwa kuwa mimi ni nuru ya ulimwengu, na maandiko yanasema, niwaambialo ninyi kwa siri litangazeni juu ya paa. Amen. Klipu hii niliyoshuti nikiwa kwenye mazingira haya niliyokaa sasa ndio klipu iliyopelekea niwe mikononi mwa jeshi la polisi kuanzia siku ya tarehe 15 jioni mpaka siku ya tarehe 23 jioni ya mwezi wa 4 mwaka 2025.
Tutafanya jizi ya kutokushughulika na wavunjifu wa amani na wachochezi wa vurugu.
Amani haivunjwi na mtu anayedai haki. Amani haivunjwi na mtu anayedai amani. Viongozi wa kisiasa ndio mnaovuruga amani ya nchi. Mheshimiwa Rais, unachangia kuivuruga amani ya nchi kwa sababu watu wanavyopotea, na wewe au jeshi unaloliongoza, wewe ni amiri jeshi mkuu, askari polisi unaowaongoza, mara PC, IGP, hakuna hatua wanayochukua. Nyie ndio mnaovuruga amani ya nchi. Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nichukue muda kufafanua kile kilichopelekea nikamatwe na nishikiliwe na jeshi la polisi kwa siku hizo walizonishikilia. Nafahamu maelezo haya hayatengenezi unafuu wowote kwangu, lakini nataka hata likinipata lolote, jamii na umma kwa ujumla huo unafahamu nini kilichopelekea niweko kwenye mazingira yale na ni nini hasa ambacho kilinitia utatani au kwenye matatizo kwa ujumla. Bila shaka umeona hii clip ambayo nilikuwa naongelea hotuba ambayo Mheshimiwa Rais aliongea siku ya Idi kuhusu viongozi wa dini, kwamba viongozi wa dini wasidandie hoja za kisiasa, na akasema hawatasita kuwashughulikia watu ambao watakuwa wakiharibu amani ya nchi au wakipandikiza chuki kwa serikali na vitu kama hivyo. Japo mimi nijuavyo ni kwamba maandiko yanasema katika Mwanzo 4 kwamba ukitenda vema hutapata kibali. Mimi nijuacho katika Mwanzo 4:7, mimi nijuacho ni kwamba ukishafanya vizuri hakuna mtu atakaye kuchafua. Kama serikali inafanya vizuri hakuna mtu ambaye atakuchafua, hata kama atakuongelea watu watampuuza. Lakini kiujumla mimi niliongea, na katika maelezo ambayo niliongea nilisema kwamba okay, nijuacho mimi watu wa Mungu hawaongei maneno kwa lengo la kuleta chuki, isipokuwa kuna maeneo wanaweza wakawa wanatimiza wajibu wao, kama ambavyo nilijibu kwenye miongoni mwa mahojiano iliyohojiwa na askari polisi. Klipu hii inaweza ikawa ndefu kidogo, na nitaomba uwe mvumilivu kwa kuwa kuna mambo nataka niyachambue kwa undani, kila kitu ambacho kiliendelea. Ni kwamba wahubiri wanaweza wakawa wanatimiza wajibu wao wa kimaandiko wa kuwatetea wanaoonewa au wanaoteswa, kama maandiko yametuagiza katika kitabu cha Nabii Isaya 1 mstari wa 17 inasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walionewa, patieni yatima haki yake, mteteni mjane. Wasaidieni walionewa. Biblia inatuagiza yeyote alionewa tumsaidie, tumtetee mjane, patieni yatima haki yake. Katika kitabu cha Mithali 31 mstari wa 8, maandiko yanasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliyebubu, watetee watu wote walioachwa peke yao, au yeyote ambaye anaonewa kwa namna yoyote. Biblia na maandiko vinataka tumtetee. Miongoni mwa mifano hiyo aliutoa mfano Marko pale aliutoa mfano huo Yohana Mbatizaji pale alipomwambia Herode, si vema kuchukua mke wa mdogo wako. Mdogo wake alikuwa tayari ameshanyang'anywa mke, lakini Yohana Mbatizaji kwa kuwa ni mhubiri alitimiza wajibu wake wa kihubiri kumwambia Herode, si vema kuchukua mke wa mdogo wako. Katika Marko 6 Mstari wa 18, maandiko yanasema kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Sasa ni kweli Yohana baada ya kuongea hayo alikuwa kwenye hatari kubwa, mfano wa hii ambayo nilikuwa nayo, na mwisho wa Yohana ulikuwa ni kukatwa kichwa. Sasa kwenye ile clip nilichokuwa nakieleza ni kwamba wahubiri hawa wanavyotimiza wajibu wao wa kuwatetea walioonewa, utata unapoanza ni kwamba huyu aliyemwonea huyu mtu ni waziri, ni mbunge, ana cheo fulani kwenye serikali, ana cheo fulani kwenye mamlaka. Huyu aliyemwonea hawezi akafurahi kumwona yule mtu anatetewa. Na ni kwa sababu hiyo huyu aliyemwonea huyo mtu tayari ataanza kumuita huyu mhubiri kwamba ni mtu ambaye anachanganya dini na siasa au anavuruga amani ya nchi. Lakini kumbe ukweli ni kwamba kuna mtu ndugu yake ametekwa, kuna mtu ndugu yake hajui aliko, kuna mtu amenyang'anywa kiwanja na wawekezaji. Huyo hawezi akawa na amani. Tunaona watu wazazi wakina Deus Soka huwa tunaona wanalia huko kwenye mitandao, jamani, mwanetu mwanetu, tujue walau yuko wapi. Sasa naomba nifafanue kwamba nini kiliendelea, nifafanue kuanzia mazingira ya kukamatwa kwangu, yalikuwa mazingira yepi, nini kiliendelea, na yote ambayo yaliendelea kituo cha polisi kwa mahojiano ya namna mbalimbali mpaka nimeachiwa tena huru kuja uraiani. Nimekwambia kwamba nafahamu maneno haya yanaweza kawa yanaongeza hatari kwangu, ila nayaongea ili niweke wazi. Likija kunipata lolote, jamii iwe najua kwa nini limenipata, nini kimepelekea linipate. Ni kwamba baada ya kuachiliwa huru na jeshi la polisi, nimeamua nifafanue nini kilipelekea nikamatwe, nini kilipelekea niwe kwenye utata wa aina ile ambao wengine mlikuwa hamjui. Sasa ni huyu mtu ametekwa, ameuawa au imekuwaje? Nianze kwanza kufafanua mazingira ya kukamatwa kwangu. Nilikamatwa tarehe 15 Aprili mwaka 2025 wakati wa kama saa 6 mchana hivi nikiwa najiandaa kwa safari kuelekea Mbeya kwenye kongamano la Pasaka. Kwa hiyo nilikuwa niko kwenye maandalizi ya safari, na niliposikia kwamba natafutwa na askari polisi, kuna mtu ambaye alinipenyezea taarifa kwamba ni kama nimesikia unaulizwa uliziwa. Kwa hiyo niliposikia hivyo nikaona hapana, nisikimbie, mimi sio mwizi, mimi sio tapeli, siiba cha mtu. Kwa nini nikimbie? Nikimbie niende wapi? Nikimbie nimkimbie nani? Kwa nini? Niko kwenye nchi yangu. Kwa hiyo sikukimbia. Nikiwa nafahamu kuna clip ambazo nilikuwa nimeongea jana yake kukemea baadhi ya maovu kwenye jamii. Basi baada ya muda mchache kabla nikiwa hata sijatoka, walikuja askari ambao kimsingi wote walivaa kiraia, hakukuwa hata na mmoja ambaye alikuwa amevaa tuseme amevaa combat. Sasa unaweza kusema ulijuaje kuwa ni askari? Nilijua kwa sababu nilishapewa taarifa kwamba natafutwa na sikuamua kukimbia kwa kuwa mimi sio mhalifu. Kimsingi ni kwamba wale askari walivyokuja walifika hapa nje, waliokuta watu na mimi kwa kuwa nilikuwa ndani, nadhani waliuliza kwamba Helbeth Mlelwa anakaa hapa, akasema ngoja tumuite. Lakini baada ya kuona ni kama anachelewa kuja, wao walilazimika waingie ndani wao wenyewe, wakavua viatu mlangoni, wakaingia ndani, wakanikuta sebuleni. Basi wakaniambia, bwana wewe ndio Helbeth Mlelwa? Nikamwambia ndio. Akasema sawa. Tulipokuwa tumetoka nje mlangoni, wakawa wananihoji baadhi ya mambo kwamba bwana unatumia jina gani kwenye mtandao? Nikamwambia, nikataja jina. Jana uliongea nini? Nikataja. Akasema huo kuna vitu unarusha kwenye mtandao? Nikajibu ndio. Unakumbuka vipi? Na nikasema kwa kweli huwa naongea mambo mengi. Alikuwa ananiuliza hapo, nadhani ni polisi kata wa hapa Geza Ulole. Basi akawa anasema mimi nadhani tumchukue twende naye. Kitu cha kwanza kabisa pale nilipotoka tu nje, kwanza waliuliza simu yako, na simu nilikuwa nayo mkononi. Kwa hiyo akaichukua kwanza ile wanayo kwa ajili ya mambo yao ya kiuchunguzi. Kwa kwanza walichukua ile simu, na baada ya hapo tulipanda gari ambayo mimi sikuichunguza kimsingi. Kama nitahesabika mzembe kwa sababu hiyo, kufa ni kufa tu. Sikuchunguza kama ilikuwa na plate namba gani za private au za serikali, ila tu tulipanda gari aina ya Land Cruiser. Tukapanda. Baada ya kupanda hiyo gari tukatoka hapa nikiwa na mmoja kati ya washirika wangu ambaye walimchukua Yani tuseme walitaka tuende naye. Kwa kuwa niliona kwanza yale mazingira ambayo nishapewa taarifa ni askari, nilijihakikishia ni askari bila kujua wana nia gani. Na mimi nilijihakikishia wanaweza wakawa hawana wazo wala neno lolote baya. Walitoka na mimi hapa nikiwa na huyo mshirika, tulitoka mpaka kituo cha polisi hapo wilayani hapa hapa Geza Ulole. Tulifika pale wakanikalisha, wakaniuliza tu jina langu, umri wangu, dini yangu, kabila langu, hivyo. Walivyoniuliza hayo maswali wakasema tu kwamba bwana, huyu nadhani hapa tumeshamalizana naye, basi tunaweza tukaenda naye. Sasa kimsingi ni kwamba wakati tunatoka pale, yule mshirika wangu ambaye nilitoka naye na mimi mwenyewe tulikuwa tuna mpango wa kwenda Mbeya. Kwa hiyo kuna tiketi ambazo zilishakatwa kwenye gari ile siku jioni ili tupande gari kwenda Mbeya tukafike Jumatano asubuhi. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo alilazimika sasa afanye mchakato wa kusimamisha zile tiketi, kuterminate ili zile hela ambazo zilishalipwa zirudishe. Lakini askari walikuwa kwenye mazingira ambayo walikuwa hawataki mawasiliano, yani hawataki mawasiliano kwa kuwa naamini walikuwa wanaficha baadhi ya vitu vya kiupelelezi. Basi baada ya hapo ni kwamba wakati natoka pale tulipanda kwanza wote kwenye Land Cruiser. Pamoja na kwamba aliwaambia askari mimi na ratiba ya kusafiri, lakini askari walimkaripia kwamba panda kwenye gari uondoke na ndugu yako. Baada ya pale ni kwamba baada ya kuwaomba wakasema basi huyo mshushe, mshushe, mwache aendelee na hizo harakati zake za safari. Kwa hiyo utata ulianzia hapo. Si kana kwamba wao ndo waliyelazimisha kwamba niondoke peke yangu, ila utata ulianzia hapo baada ya yule kushuka. Kweli kulikuwa kuna washirika wengine pale, ila mimi sikuwaomba askari kusema naomba niondoke na ndugu yangu. Kwa hiyo siwezi nikawalaumu kwa kuwa mimi sikuwaomba, nikiwa naamini kama wataka niondoke na huyu wanaweza kuwa tu ni watu salama. Hata hivyo siwezi nikawazungumzia kwa lolote la wazi kwamba kuna madhara yoyote wameyasababisha. Kwa hiyo ndivyo ukamataji wangu. Baada ya kunipandisha tu kwenye gari nikiwa hapa hapa, walinifunga tu pingu mkononi. Nilikuwa kwenye gari nikiwa na pingu, nilishuka pale wilayani, kituo cha wilayani nikiwa na pingu na nikiwa na Biblia yangu mkononi nikiwa na pingu. Nilishuka pale na baada ya hapo, baada ya kunihoji pale, nikapanda kwenye gari nikiwa na pingu mpaka tunafika Chang'ombe, kituo cha polisi Chang'ombe, kituo kikuu cha mkoa wa kipolisi Temeke Chang'ombe. Tulipofika pale, kimsingi jambo la kwanza kabisa ni kwamba nilitulia kwanza kwenye gari. Ikumbuke nimeelezea mazingira ya ukamataji, sikupigwa na mazingira yalikuwa hivyo. Ila tu utata ulipoanzia ni kwamba wale askari hawakutoa taarifa napelekwa wapi. Kwa hiyo yule askari ambaye alikuja kunikamata hapa, hata walivyomuuliza hakutoa ushirikiano mpaka baadaye alipobanwa sana na kupigiwa simu na baadhi ya ndugu zangu, ndio ambao baadaye walivyombana sana kwamba ndugu yetu tunataka tujue, mtoto wetu tunataka tujue mtoto wangu yuko wapi. Ndipo baadaye yule askari akaeleza kwamba bwana, nendeni sehemu fulani. Lakini hiyo ilikuwa ni baadaye sana, baada ya watu hapa kanisani kuwa wameshazunguka vituo vingi vya polisi na kuto kuniona. Kwa hiyo hiyo ilileta taharuki ambayo ndio ilipelekea Mchungaji Mbarikiwa atoe clip kwamba sijui mwanangu yuko wapi, sijui yuko kwenye mazingira gani. Alitoa clip hiyo kwa sababu ya mazingira hayo ya ukamatwaji. Okay, baada ya kufika pale nilikuwepo nje, nilikuwepo kwenye gari, niliachwa mle, walishuka wao wakaloki milango, waliniacha kwenye gari pale kituoni, nadhani wakiwa wanaendelea kwenda kupangana kwa ajili ya mahojiano ambayo kwanza yalikuwa nani paper. Yalikuwa mahojiano ambayo yalikuwa ni nani paper na kikosi ambacho nikiwa mahabusu ndo nilijua kwamba wale wanaitwa task force. Kwa hiyo niliitwa pale mbele ya RCO kwa pale, mimi simjui jina, lakini kulikuwa kuna mahojiano ambayo yalikuwa ni nani paper, sio ya kuandika. Sasa nikielezea hata baadhi ya maswali ambayo yalinihoji na vile nilijibu, ni kwamba sio maswali yote yaliandikwa. Sababu najua wanaweza wakatafuta kosa popote. Hilo unalosema tulikuuliza liko wapi? Naambieni ushahidi ni ukweli ambao mimi naufahamu kwamba mliuliza na hilo swali nilijibu. Sasa ukitaka kusema mna, wewe unatuchonganisha tu, kila kitu unatangaza. Mimi natangaza yote mliofanya. Hamkunipiga, nasema hamkunipiga. Hamkunifanyia torture yote, nasema hamkunifanyia torture. Lakini yale ambayo mlifanya mimi nitayasema. Sisi tumewekwa tuwe nuru ya ulimwengu. Maandiko yanasema lile niwaambialo ninyi kwa siri, enendeni mkalitangaze juu ya paa. Kwa hiyo katika Mathayo 10 mstari 27, niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Kwa hiyo lolote ambalo linaweza likaendelea kwenye maisha yangu mimi ni nuru ya ulimwengu, nitalitangaza juu ya paa. Katika Mathayo 5 mstari Mathayo 5 mstari ngapi hapa? Kwa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Kwa hiyo mimi ni nuru ya ulimwengu. Yote ambayo mmeyafanya nitaelezea kwa sura ambayo sio ya uadui wa aina yoyote. Baada ya hapo tulianza mahojiano na Afande RCO ambayo alikuwa ni non paper. Maswali haya kwanza alikuwa ananihoji tu jina lako, wewe unakaa wapi, umri wako, elimu yako, umesoma wapi na wapi, ulifauluje, ulikuwa na ufaulu gani, umeishia elimu gani, kwa nini baada ya kujibu nilifaulu form 6 nilipata 1 ya division 4, 1 ya point 4 PCB. Baada ya hapo nikaenda Muhimbili na changamoto zilizotokeza. Wakaniuliza mambo ya imani, mambo ya imani kwamba wewe unaamini nini? Unaamini nini? Kwanza kanisa lako. Nikajibu kwenye Kikosi Kazi cha Injili, kanisa limesajiliwa? Nikamwambia hapana, lilikuwa kwenye mchakato, lakini mchakato haukumalizika kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zilijitokeza. Wewe ni mchungaji? Nikasema ndio, ni mchungaji. Umesomea wapi elimu yako ya uchungaji? Nikamwambia mimi sijasomea kwa kuwa kwenye Biblia uchungaji hausomewi. Uchungaji kimsingi nilichojibu tu, uchungaji kwenye Biblia hausomewi. Kwa hiyo kanisa lako, ina maana kanisa lako wewe au makanisa yenu hayo ya Kipentekoste ya ulokole hayana vyuo vya uchungaji? Nikasema vipo, lakini watu wameviweka kwa manufaa yao na kwa tija yao, ila havimo kibiblia. Okay. Hapo nadhani akaona okay. Haya, baadaye akanijibu, akaniuliza, wewe unaamini nini? Miongoni mwa swali la msingi ambalo naona ni kama liko ndo linahusiana na kosa langu. Hapo tukiwa hawajaniambia kosa lolote. Hapa tu wakiwa wamenikamata, yule askari kata ndo miongoni mwa swali aliniuliza, na ile clip ya rais? Nikasema ndio, kuna clip nilizungumzia hotuba ya rais. Sasa nilivyokubali ndio kuna clip nilizungumzia hotuba ya rais, wakasema mimi nadhani hapa tuondoke naye tu. Sasa pale kwenye yale mahojiano hawakuniambia kosa. Yalikuwa tu ni mahojiano kusema wewe unaamini? Nikamwambia naamini kwanza kuokoka ni kuacha ubaya. Lakini pili, naamini kuokoka ni kumtetea yeyote anayeonewa, au kwa lugha nyingine ni kulia pamoja na anayelia. Pale sikujibu ni kulia pamoja na anayelia, nisema ni kumtetea yeyote anayeonewa au anayeteswa au anayeteseka kwa namna yoyote. Wakasema basi kama ni hivyo tupe maandiko. Sababu pale nilikuwa niko na Biblia yangu, nina pingu, nina Biblia. Nimefungwa pingu na Biblia, tupe maandiko. Nikachukua Biblia yangu nikiwa na pingu, nikaanza kuifungua, nikasoma andiko la Isaya 1:17, nikasoma Mithali 31:8. Nikafafanua mfano ambao Yesu aliutaja katika Luka 10, mfano wa mtu mmoja aliyekuwa anashuka kutoka Yerusalemu kwenda Samaria, ambaye kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, ambaye alikutana na wanyang'anyi. Nikatoa mfano, nikaelezea hayo mambo. Okay. Baadaye ikawa kulikuwa kuna askari wengine pale ambao simu yao walikuwa nayo ikiwa wameshaitoa pini, walianza kuipekua. Walianza kuipekua, walivyoipekua, wakaipekua, wakaipekua. Baada ya kuipekua ni kwamba kilichotokea, walianza kujaji clip zangu kwamba unaona unaongea na hiki, unaongea na raia sio mpigwa risasi na askari, unaongea na hiki, wewe nini? Ni mchungaji, ni mwanaharakati, vitu vya aina kama hiyo. Hivyo nilikuwa na vijibu sasa vilikuwa ni rafi. Kwa mfano walihoji kwa nini ile clip niliouliza memua na Mpina. Kuna clip niliongelea kwa habari ya hatari ya Mpina, memua na Mpina wahuni wa CCM. Nikasema hilo swala aliongea Humphrey Polepole, mimi silijui. Muulizeni Humphrey Polepole kwenye hiyo clip yupo, ameongea hayo maelezo. Yeye anaweza akawajibu. Wakasema unameandika askari amua raia kwa risasi. Wewe ulikuwepo? Nikasema sikuwepo, ila hii habari mimi nimeikuta mtandaoni, imerushwa. Kwa nini unasambaza habari za uongo? Nikasema sio ya uongo.
Kama ya uongo mngekamata kwanza chombo cha habari, nadhani ilikuwa ni Jambo TV ile, mngewakamata kwanza hao ndio mje mnikamate mimi. Hiyo akaacha. Akasema kwa nini unaongelea CCM? Wewe ungekuwa tu unaandika unataja tu Mathayo, kwenye Biblia kuna CCM. Mara sijui kwa nini mnaua watu. Hayo maswali yako kwenye Biblia hayo. Biblia tufungulie hiyo Biblia, wapi kwenye Biblia iko CCM? Nikasema maandiko yapo, ngoja niwafungulie. Nikafungulia ile Wafalme ambayo mfalme Ahabu alimuua mtu ambaye alitaka shamba lake, alimuua ili alipate lile shamba. Nikafungulia hiyo Wafalme wa Kwanza 21 kuanzia mstari wa 17, lakini mimi nilisoma mstari wa 19, maana ikisema ukamwambie ukisema Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Afande mmoja alikuwa pale wa kike akanikaripia sana kwamba naona sijui nini. Kwa hapo wameandika CCM, hapo wameandika CCM. Nikasema Biblia ilikuwa inaandika wafalme waliokuwepo wakati huo, lakini leo tunachukua matukio yaliyofanywa na wafalme wakati huo tunayafananisha na matukio yaliyofanywa na wafalme wa leo. Hapo wakaninyang'anya Biblia wakasema hebu funga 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 kabisa Biblia yako ile, funga na funga na zipu kabisa. Wakaninyang'anya, nilikuwa nimeshika mkononi, wakaninyang'anya wakaweka kwenye meza kwamba hilo Biblia ndo linalokutia ukichaa. Lakini kitu kingine wakasema kwanza wewe mwenyewe unayajua maandiko machache tu ndio maana umeyapigia mstari. Huyajui maandiko, wewe Biblia hata hujui, hujasomea popote. Nikamwambia afande, naomba unionyeshe andiko lolote linaloonyesha nimefanya dhambi kwa kuongea haya. Afande akasema sisi wala hatukuhukumu kwa maandiko, tunakuhukumu kwa sheria. Sasa kimsingi hata kama ni sheria, okay, sijajua ni kwa sheria ipi na nitakuwa nimevunja sheria ipi, kwa sababu maneno ambayo yalikuwa yanaonekana yana utata sana ni hilo neno lililoandikwa hapo juu, rais unachangia kuharibu amani ya nchi au kuvuruga amani ya nchi, ambalo nililifafanua mle ndani ni kwa nini nasema kwamba anachangia kuvuruga au kuharibu amani ya nchi. Kwa baada ya kuwa tumeongeaongea hivyo na baada ya kuwa tumeongea hayo, basi kimsingi wakasema we kwa nini unamzungumzia rais? Lakini kwa ungemzungumzia hata kamanda wa polisi mkoa, kwani unamzungumzia rais? Kwani unaweka picha IGP? Kwani unaweka picha ya rais? Yani kwa lugha zao zilikuwa zinaonekana ni kama tatizo ni kwa nini umemuongelea rais? Yani bila kujalisha nimeongea nini, kina umaana kiwango gani, kinahitajika kiwango gani, ila hoja ni kwa nini umemuongelea rais? Kwa nini umeweka picha ya rais? Kwa nini unatumia picha ya rais? Yani wewe unamchukulia rais kama nani? Okay, yes, ni mtu mzima, ni mtu wa kuheshimiwa, ni mama, lakini mama akikosea kweli hatuwezi kuwa na nafasi yoyote ya kumrekebisha au kuongea lolote. Anyway, baada ya hapo walivyoniuliza tu kwamba kwa nini unaweka picha ya rais na sio picha labda ya RPC, yani kamanda wa polisi mkoa au ya yeyote, kwa sababu walichoniambia wakasema ungekuwa unasoma tu maandiko, ungekuwa unashughulika na kusoma tu saa 1:17, hautaji na majina, sijui rais, sijui IGP, sijui nani, wewe tusingeshughulika na wewe, tungekuacha, ungekuwa unasoma tu maandiko. Lakini pili wakasema wewe ungekuwa unashughulika na matapeli wenzako huko, si tungekuacha, ila wewe unamtaja rais, hiyo ndio shida. Ungekuwa unashughulika na matapeli wenzako, si tungekuacha wala tusingeshughulika na wewe, lakini unamtaja amiri jeshi mkuu, huyo ndio kiongozi wa majeshi yote ya nchi. Ukimtaja huyo hatuwezi kukuacha. Kwa hiyo okay, kiufupi hapo yaliendelea hivyo, na baada ya hapo walinitoa kwenda kwenye mahojiano sasa ambayo ni papered, mahojiano ya kuandikwa. Kwa hiyo tulitoka kwenye mahojiano ambayo sio ya kuandikwa, tukaenda kwenye mahojiano ya kuandikwa. Na katika mahojiano ya kuandikwa, yule afande ambaye alikuwa ananihoji alikuwa nayo hii clip, alikuwa nayo kwenye simu yake, alikuwa nayo akiwa anaisikiliza na kunihoji. Kwa hiyo mahojiano ya kuandikwa, maswali ya kwanza yalikuwa ni maswali ya kuhusiana na, kwanza walichukua simu wakaiseize, wakaisimamisha, wakaandika maelezo yao ya kuchukua kielelezo. Baada hapo tukaanza mahojiano ya kuandikwa kwenye ile fomu ambayo nadhani mnaojua mahojiano ya polisi ni folio D, ni fomu ya D, ilikuwa imeandikwa D2. Sasa hiyo mbili na maana gani sijajua, lakini yeye alichoniambia akasema haya ni maelezo na kuchukua kwa ajili ya onyo. Nadhani maelezo yao ndio yanakuwa hivyo, kwa kuwa hata ambao wamewahi kupewa kesi nilikuwa nasikia tu naambiwa ni onyo, lakini baadaye ni onyo ambalo Wanaweza wakalitumia kama kielelezo kwenye kesi. Kwa hiyo akaniuliza, unataka kuandika maelezo ukiwa na ndugu yako yeyote au shahidi au mwanasheria, kwa kuwa una haki ya kuchagua? Mimi nikasema nilichokiona ni kwamba okay, inawezekana wana nia ya kufanya lolote, uandike ukiwa na mwanasheria, uandike ukiwa peke yako, ni kile kile. Kama swala kufanya chochote, nikamwambia mimi naandika peke yangu. Sema okay, kama unakubali kuandika peke yako sign. Nikasaini yale hatua zile zote za kwamba naandika peke yangu, nimekubali kuandika maelezo peke yangu. Hivyo tukaanza maelezo. Maswali ya mwanzo. Maswali ya mwanzo ni kwamba kwanza niulizwa maelezo yangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kulikuwa kuna maelezo yanayouliza kuhusiana na historia yangu, nimesoma wapi, nilianza mwaka gani, nikamaliza mwaka gani, labda sijui nilikuwa na ufaulu gani, nilisoma masomo gani, nilienda chuo gani, nikafanyaje, Dar es Salaam nilifikaje na vitu kama hivyo. Hayo yalikuwa ni maswali ya mwanzo kabisa katika yale maswali ambayo niliulizwa ya kuandika kwenye karatasi. Hayo yalikuwepo kwenye maelezo. Baada ya hiyo historia, tulianza kwenda kwenye clip sasa. Hii ambayo unaiona hapa. Tulianza kwenda kwenye hii clip na kuanza kuichambua. Kwenye hii clip maneno ambayo yalikuwa ni kama yana utata kabisa ni haya unayoona hapa juu. Hii clip ilichukuliwa TikTok, unayoona hapa juu yameandikwa rais unachangia kuvuruga amani ya nchi. Haya maneno ndio ambayo yalikuwa yana utata mkubwa. Ndio ambayo yalikuwa yana utata mkubwa. Sasa katika kwenda kwenye hii clip kulikuwa kuna maswali, naweza nikasema maswali yalikuwa mengi, ila niyachambue kwa namna mbalimbali. Swali la kwanza lilikuwa kwa nini umetoa clip ya kumkashifu rais? Kwa nini umeandika maneno ya kumkashifu rais? Kwa nini umetoa clip ya kumkashifu rais? Eneo hilo kwanza mimi nilijibu okay. Baada ya kuniuliza okay, si huwa unatumia mitandao na account yote tulieleza. Tulipomaliza hizo tukaenda sasa kwenye clip zenyewe nilizoongea. Kwa nini umeongea maelezo ya kumkashifu rais? Eneo hilo nikasema mimi sijamkashifu. Akasema umemkashifu, hii ni kashfa, hii unayoiongea hapa hii ni kashfa. Nikasema hapana, mimi sijamkashifu rais. Akauliza, okay, kama hujamkashifu ulikuwa unamaanisha nini? Baada ya kwanza tumebishana bishana kwa muda, japo hakunipiga wala kunifanyia chochote. Baada ya kuwa tumebishana bishana kwa muda, akasema hujamkashifu, haya ulikuwa unafanya nini? Nikasema sijamkashifu, nilikuwa namkumbusha wajibu wa watu wa Mungu kwenye jamii, kwamba watu wa Mungu sio, yani watu wa Mungu wakiwa wanapigia kelele haki au wakiwa wanapigia kelele uonevu, sio ndo wanaharibu amani ya nchi, bali wanatafuta ndo nchi iwe na amani, kwa sababu hakuwezi kuwa na amani bila haki. Kwa hiyo kama mtu mwanaye ametekwa, amepotezwa, sio ndugu yake ameuawa kwenye mazingira ya kutatanisha, mtu wa Mungu akitokea kupigia kelele hivyo, huyo haribu amani ya nchi. Ndio maana nikaandika title pale chini, kulikuwa kuna maandishi anasema hakuna kiongozi wa dini anayeharibu amani ya nchi. Kwa hiyo maneno hayo mawili ndio yalikuwa na utata. Rais unachangia kuvuruga amani ya nchi na hakuna kiongozi wa dini anayeharibu amani ya nchi. Japo maelezo ya hii clip iko TikTok na full iko YouTube. Nitaweka linki kwenye description hapo chini na kwenye comment hizo clip zote mbili. Hii ilikuwa ni moja, ila iko nyingine pia ambayo nitaelezea kwa ufupi sana baadaye, kwa kuwa ni kama haikuwa ina shida kubwa kihivyo. Kwa hiyo niliulizwa kwamba kwa maneno haya uliyoongea kumkashifu rais ulikuwa na maana gani? Nikasema mimi sijamkashifu rais, ila nilikuwa namkumbusha wajibu wa watu wa Mungu, kwamba watu wa Mungu wanapopigia kelele uonevu, wao sio ndo wanaoharibu amani ya nchi. Anayeharibu amani ya nchi ni yule ambaye amemuonea mtu mwingine. Lakini kimsingi mimi sikupointi moja kwa moja kwamba rais ndo unaonea watu, isipokuwa sasa akasema kwa hiyo rais anaharibuje amani ya nchi? Yaani alivyosema rais anachangiaje kuvuruga amani ya nchi? Nikasema anachangia kwa sababu watu ambao wapo chini yake wanao wajibu wa kwa mfano kulinda raia na mali zao. Hapo hawa raia wanatekwa, hawa raia wanapotea, hawa raia sio wananyang'anywa viwanja. Watu walio chini yake labda ni waziri wa ardhi, hashughuliki chochote. Kwa mwisho yote yeye rais alitakiwa akamwajibishe yule aliye chini yake, ambaye yule aliye chini yake ndo anaenda kushughulika na raia.
Sasa huyu rais ambavyo yule waziri wa ardhi ambaye watu wananyang'anywa viwanja kwa kigezo cha uwekezaji, wale wanaokuwa wanalalamika, halafu kuna IGP au kuna askari au kuna nani ambaye hashughuliki, rais haitakiwa amwajibishe yule. Ambapo anashindwa kumwajibisha yule, manake anao mchango katika kusababisha watu vilio vyao waendelee kulia tena na tena. Akasema okay, sawa. Kwa hiyo kimsingi nimjibu hivyo kwamba nilikuwa namkumbusha wajibu wa watu wa Mungu kwamba wanao wajibu wa kupiga kelele, kupigia kelele haki, kupigia kelele usawa, kupigia kelele maonezi, lakini sio wanaharibu amani ya nchi. Watu wa Mungu hawaharibu amani ya nchi, bali wanaitengeneza kwa kudai haki, utu na usawa. Sawa na maandiko ambayo niliyasoma pale mwanzoni nikiwa naanza kutoa klipu hii. Lakini swali la pili ambalo ni mtoto wa swali hilo, kwenye maelezo ya Mheshimiwa Rais ambayo utaona kwenye hii clip mwanzoni kabisa pale kwenye zile hoja nilizokuwa najibu, kuna eneo ambalo Mheshimiwa Rais alisema wameapa kulinda utu wa watu au utu wa Tanzania. Nikasema Mheshimiwa Rais, ukiniambia mnalinda utu wa Tanzania sio kweli, kwa sababu waliotekwa wako wapi? Kama waliotekwa hatunao uraiani leo, miezi inapita, utu wao wale walioteka haujalindwa. Halafu wasaidizi wako kama jeshi la polisi likiongozwa na IGP, kwa mimi sioni hatua zozote za wazi walizozichukua. Sasa huo utu mnaulindaje? Mnaulinda wapi huo utu wa watu wakina nani au mnaolinda utu wao? Kwani hao waliotekwa sio wa Tanzania? Mbona hatuoni mkiwa mnalinda utu wao? Kwa alisema kwa maneno hayo au kwa maneno asema kwa maneno hayo unamaanisha rais hana utu. Nitaenda kulichambua mbele kidogo. Kwa hiyo hapo nimefafanua hoja ya kwanza iliyokuwa mama, ambayo ndo nilijua okay, tatizo ni hii clip. Hoja ya kwanza mama, kwamba kwa nini umesema rais anachangia kuharibu amani ya nchi? Mchango wake ukoje? Mchango wake uko kwamba kuna watu wako chini yake, alitakiwa awaadibishe, yani wale watu wawe wanamuogopa rais, wawe wanafanya kila lilo wajibu wao, kwa kujua tusipofanya wajibu rais atachukua hatua stahiki. Hayo ndo maelezo niliyojibu kwamba nilikuwa namkumbusha wajibu wa watu wa Mungu. Swali dogo ambalo alikuwa na uzito sana ni kwamba nani alikutuma na unapata faida gani au unalipwa shilingi ngapi? Jibu lilikuwa sijatumwa na yeyote na silipwi chochote, ila natimiza wajibu wa uhubiri. Sijatumwa na yeyote na silipwi chochote. Na ukweli hata wakati ule Google walikuwa wameshaifungia hata channel yangu ya YouTube malipo. Kwa zile clips sijalipwa na yeyote wala silipwi na yeyote hata hapa ninapoongea. Na siongei ili nilipwe na yeyote, ila natimiza wajibu wangu wa uhubiri. Ndivyo nilivyojibu hilo swali. Sijatumwa na yeyote ila natimiza wajibu wangu wa uhubiri. Haya ni maswali ambayo yako kwenye karatasi, ni paper yako kwenye maelezo. Swali linalofuata akawa niuliza, kwa nini umeweka picha ya IGP hapo mbele? Kwa nini umeweka picha ya IGP? Bila shaka utakuwa unaiona hapo juu. Kwa nini umeweka picha ya IGP? Kwa nini umeweka picha ya mkuu wa majeshi ya polisi? Nikasema kwa sababu yeye ni kiongozi wa majeshi ya polisi ambayo yana wajibu wa kulinda raia na mali zao. Majeshi ya polisi yote yana wajibu wa kulinda raia na mali zao. Sema hilo sio jibu, hilo hata mimi najua. Akasema sasa ndo sababu na kuelezea sababu kwa nini nimeweka hiyo picha, kwamba yeye ni kiongozi wa majeshi ya polisi ambaye ana wajibu wa kulinda raia na mali zao. Na hawa waliotekwa ambao hawajulikani wako wapi, hawa waliotekwa ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo huyu kama IGP anao wajibu wa kuwalinda hawa. Kabla hawajatekwa alikuwa na wajibu wa kuwalinda, lakini walipotekwa anao wajibu wa kutafuta au kushughulika, kuhangaika kujua wako wapi, kwa sababu jeshi lake lina wajibu huo wa kujua waliotekwa wako wapi. Kabla hawajatekwa alikuwa na wajibu wa kuwalinda. Jeshi la polisi lina wajibu wa kulinda raia na mali zao, usalama wa raia na mali zao. Lakini wakiwa wametekwa, jeshi la polisi lina wajibu wa kujua wako wapi au kuwatafuta wako wapi. Lina wajibu wa kutoa taarifa kwa jamii. Huwa tunaona jeshi la polisi linatoa taarifa, mtu fulani fulani labda alipotea au alikuwa haonekani, ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo nilichokisema ni kwamba nimeweka picha ya IGP kwa sababu hizo hapo. Maswali mengine, ukumbuke maswali haya ni maswali ambayo niliojiwa siku ya kwanza. Ile siku ya kwanza nafika ile tarehe 15. Lakini kuna maswali ambayo mengine yalikuwa hayajaandikwa kwenye maelezo.
ila niliulizwa ana kwa ana na nilijibu. Kwa nini naeleza? Naeleza kwa sababu maswali haya yanaonyesha kiini cha kosa langu au yanafafanua kiini cha kosa, kwamba wanachokielezea wao kuwa ni kosa ni kitu gani. Kuna swali niliulizwa kwamba umejuaje kwamba jeshi la polisi haliwatafuti au halishughulikii au halijachukua hatua yoyote juu ya waliotekwa? Umejuaje? Wewe umeenda kuliuliza jeshi la polisi. Kwa nini unasema jeshi la polisi halijachukua hatua yoyote juu ya waliotekwa au kupotea? Wewe umeenda kuuliza jeshi la polisi limekwambia hawajachukua hatua yoyote? Jibu nililowajibu niwaambia moja, nimeongea hayo kwa sababu moja, kwa sababu nilisikia vyombo vya habari au niliwasikia ndugu zao, ndugu wao waliotekwa kama kina Deusdedith Soka na yule Shadrack Chaula, niliwasikia ndugu zao kwenye vyombo vya habari, niliwasikia ndugu zao wakilia kuomba hata maiti kwenye vyombo vya habari. Niliwasikia wakilia kwamba hata kama huyo mtu amekufa, tunaomba walau maiti tuzike, walau maiti tulie. Niliwasikia ndugu zao kwenye vyombo vya habari wakilia kwamba wanaomba walau hata maiti. Niliwasikia ndugu zao wakilia kuomba hata maiti kwenye vyombo vya habari, na hawajatokea kutangaza kwamba wameshawapata. Vile vyombo vya habari au wale ndugu zao hawajatokea kutangaza kwamba tumeshawapata. Wakasema, kwa hiyo kama ndugu zao hawajatokea kwenye vyombo vya habari, unajuaje kama wameshawapata na hawajatangaza? Yani wamewapata ila wamenyamaza kimya. Kama wameshawapata na hawajatangaza, kosa linakuwa la nani? Hapo huoni kama unafanya jeshi la polisi lionekane kama halijawajibika? Nikasema kwenye mazingira hayo kosa ni la yule ambaye hakutangaza, kwa sababu kama alitangaza kuomba hata maiti ya mwanae, kama amempata anatakiwa atokee hadharani aseme amempata, aseme kwamba jamani nimeshampata. Kwa hiyo kosa linakuwa ni la yule ambaye anakuwa hajatangaza. Lakini hoja ya pili kwamba kwa nini nimeongea hayo. Hoja ya kwanza ilikuwa ni kwa sababu vyombo vya habari, lakini hoja ya pili ilikuwa ni kwa sababu hakuna taarifa yoyote iliyotolewa na jeshi la polisi kuelezea wanachukua hatua gani juu ya watu waliotekwa au watu ambao jamii inalalamikia na ndugu analalamikia kwamba hawaoni. Hakuna taarifa yoyote iliyotolewa na jeshi la polisi kuelezea wanachukua hatua gani juu ya watu waliotekwa. Yaani unakuta watu kama hawa kina Deusdedith Soka au kina Shadrack Chaula, ni kuna watu wanalalamika wametekwa, wametekwa, lakini taarifa za wazi hata zikitoka sio zile zinazoonyesha labda kuna hatua ya wazi unaichukua. Kwa hiyo nikasema ni kwa sababu hizo mbili ndio maana nilisema jeshi la polisi halikuchukua hatua yoyote au hakuna hatua yoyote ambayo ilichukuliwa. Swali jingine ambalo lilikuwa linafuatia hapo hapo, je, jeshi la polisi linatakiwa kutangaza mikakati yake yote kwamba linachukua hatua gani juu ya waliotekwa au ambao kwa sababu shida kubwa nadhani ilikuwa kwenye eneo la kutekwa, acha na maeneo mengine, ilikuwa ni eneo la kutekwa. Je, jeshi la polisi linatakiwa kutangaza mikakati yake yote? Jibu nilijibu nikasema hapana. Hapana, lakini jibu nilijibu tu hapana, haliwezi likatangaza mikakati yake yote kwa sababu nyingine, kwa sababu za kiupelelezi au kuficha taarifa fulani ambazo inawezekana. Lakini kwa katika kujibu hapana, maana yangu kwamba kwa nini ukimya wa jeshi la polisi nimeufafanua kwamba wachukue hatua yoyote. Maana yangu ilikuwa jeshi la polisi linapoona jambo la kijamii, mfano watu wanaotekwa au kupotea, na kuona watu wanalalamika hata kuomba maiti, jeshi la polisi linapoona raia au ndugu zao wanalia, ni vyema litoe taarifa yoyote kwamba linakabilianaje na matukio hayo. Yaani vyema jeshi la polisi liseme tumesikia fulani ametekwa, fulani kimetokea hiki, lakini jeshi la polisi tunachukua hatua ya namna 1 2 3. Jeshi la polisi tunafanya mkakati 1 2 3. Jeshi la polisi tunafanya 1 2 3. Hivyo vitu vingekuwa vinatia matumaini kwa raia kwamba hawa watu wanajali na hawa watu wanashughulikia usalama wa raia. Lakini kwa sababu taarifa kama hizo mimi huwa sizioni public zikiwa zinatolewa, ni rahisi mtu kuconclude kwamba hatuoni hatua yote ya wazi iliyochukuliwa. Swali jingine lilikuwa, je, kama jeshi la polisi lipo linaendelea na mchakato wa kuwatafuta, wewe unajuaje? Yani linaendelea na mchakato wa kuwatafuta, bado halijawapata, ila liko linahangaika, hawalali usiku na mchana kuwatafuta. Wewe unajuaje? Ulienda kuwauliza jeshi la polisi na wakakwambia kwamba ulienda kuwauliza jeshi la polisi na wakakujibu kwamba hatujachukua hatua yoyote au hatuna mpango wa kuchukua hatua yoyote? Nikamwambia hapana, mimi sikuwauliza jeshi la polisi, ila sikuona taarifa yoyote iliyoko public kwamba jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi huwa kuna taarifa lina publish kwenye mitandao, lina publish kwamba jamani, kuna matukio 1 2 3, tumewakamata watu 1 2 3, au tukio hili linashughulika kwa namna 1 2 3, huwa linatoa mtandaoni, fulani alimuua fulani, fulani sio albino wameuawa, wamekatwa, watuhumiwa wamekamatwa. Hayo matukio yote huwa yanarushwa na vyombo vya habari. Kwa hiyo kwa sababu mimi sikuona, sikwenda kuuliza jeshi la polisi, lakini nilijibu hapana, ila ni jambo la umma, ni vyema umma ungefahamu hatua zilizochukuliwa. Ili jibu sasa sikujibu pale, ila nalifafanua hapa. Swali jingine ambalo linaendana na kule juu ni kwamba ulienda kuwauliza wazazi wa hao watu na wakasema hawajawaona bado. Nikasema hapana, sikwenda kuwauliza, ila kwa kuwa walikuja kulia mitandaoni na hawajaja mitandaoni kukanusha kwamba wamewaona au kufafanua kwamba wamewaona, mimi ninachojua ni kwamba watakuwa bado hawajawaona, na ndio maana niliungana nao kupigia kelele wale ambao wamepotea au wametekwa, wamepotezwa au wametekwa kwa namna moja au nyingine. Swali jingine ambalo hilo kwamba kama ukwenda kuwauliza wazazi, kwa hiyo kosa hapo ni la nani? Kama hao watu labda wameshawaona na wewe umetoka tu huko na utumishi wako unakuja hapa unaanza kusema watu waliotekwa sio hawaonekani. Kama wameshaonekana na wewe umekuja kulalamika, kosa la nani? So kwa mazingira hayo kosa litakuwa ni la yule ambaye alikuja kulalamika mtandaoni, ila baada ya hapo, baada ya kumpata ndugu yake, hajaja kutondoa pressure, kutondoa ile tension ambayo jamii tulikuwa nayo kwa namna moja au nyingine kuhusiana na vitu kama hivyo. Lakini swali jingine pia ambalo lilikuwa ni paper, kimsingi lile lilikuwa ni paper, yalikuja kuongezwa maelezo baadaye, kama baada ya siku mbili tatu kukaa selo, na maelezo yalikuja kuongezwa baadaye na afande mwingine. Aliniuliza, unajua tofauti kati ya kutekwa na kupotea? Nikamwambia ndio, kutekwa ni kile kitendo cha mtu kuchukuliwa na mamlaka au mtu fulani mwenye nguvu na kupelekwa mahali pasipojulikana, ila hajajipoteza mwenyewe, kuna mtu amehusika kumpoteza. Kupotea nini? Kupotea ni kile kitendo mtu alikuwepo sehemu fulani na hajulikani alikoenda. Ameenda chooni, ameenda kujinyonga, ameenda wapi, ila amepotea. Kwa kutekwa, akasema hao watu unaosema wametekwa ilikuwa nikasema hao watu, taarifa zinazorushwa kwenye vyombo vya habari zinaonyesha kwamba hao watu walichukuliwa na watu fulani, ila tu hao waliowachukua walikuwa hawajulikani akina nani na haijulikani waliwapeleka wapi, na hao watu mpaka leo hawajulikani waliko. Akaniuliza baadaye, unajua tofauti kati ya kutekwa na kukamatwa? Nikasema ndio, mtu akikamatwa anakuwa anajulikana yuko wapi, lakini mtu akitekwa, watu, ndugu zake, jamii inakuwa haijui huyu mtu yuko wapi, ana hali gani na anaendeleaje. Okay. Maswali, baadhi ya maswali ya mwisho ni kwamba wewe ni mchungaji au mwanaharakati? Niliwajibu mimi ni mchungaji na haya ninayoongea yamo ndani ya Biblia au maandiko matakatifu. Kwa hapa ninavyoongea, yote niliongea nimetimiza wajibu wangu tu wa ubiri. Kwa haya ulioongea, kwa sababu nimeambia moja kati ya swali lilikuwa tumeapa, rais alisema wameapa kulinda utu wa watu. Mimi nikasema unalindaje utu wa watu? Unasema unalinda utu wa watu wakati kuna watu wametekwa. Wakaniuliza unamaanisha Rais Samia hana utu? Nikasema sijajua, inawezekana anao, lakini kama tu hatuoni ule utu anautumia kuwawajibisha walio chini yake, basi huo utu alionao kwetu utakuwa hauna faida yoyote. Swali jingine lilikuwa baada ya hapo sasa tulihama kwenda kwenye clip ya pili ambayo nilikuwa nazungumzia tulikuja duniani tu uchi na tutaondoka tu uchi. Hakuna thamani yoyote ya kulinda vyeo, na yeyote anayelinda cheo atapata faida gani? Kwanza walihoji kuhusiana na lugha niliyotumia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ambayo ni Kiarabu ikiwa na maana ya tulikuja sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Pili wakasema hii clip ulikuwa unamaanisha nini? Nikasema nilikuwa namaanisha ubinadamu uko juu ya kitu chochote. Tulinde ubinadamu kuliko kulinda vyeo au kulinda kitu chochote.
Na maswali ya mwisho yalikuwa, unaweza ukataja baadhi ya watu waliotekwa au kuonewa? Nikasema ndio, naweza nikataja. Nilimtaja Deusdedith Soka na wenzake. Hilo jina kienda kwenye yale mahojiano yangu utalikuta jina lake. Deusdedith Soka na wenzake. Nilimtaja Shadrack Chaula. Na pia nikasema wako watu ambao walionewa sasa, kwa sababu mimi sikupigia kelele tu kutekwa. Tatizo lao kubwa lilikuwa kutekwa, kwa sababu walisema umemdhalilisha rais na jeshi la polisi. Nitakuja kuelezea huku mbele baadhi ya vitu ambavyo viliendelea sasa baada ya hayo mahojiano, vitu vingine kama hivyo. Nilimtaja Deusdedith Soka na wenzake, nilimtaja Shadrack Chaula, niliwataja waliokuwa wanalia kuonyesha wameonewa. Nilitaja kwenye mahojiano yangu kwenye maandishi papered, nilitaja watu walionyang'anywa maeneo yao Lazaba Bagamoyo, nilitaja watu walionyang'anywa maeneo yao uwanja wa ndege Kilimanjaro International Airport Kia, nilitaja watu walionyang'anywa maeneo yao Kilosa na wengine walikuwa Mbeya. Hapo tulifunga mahojiano. Baada ya kutaja hao, swala la mwisho lilikuwa ni mchungaji mwanaharakati. Tulifunga mahojiano kwa ile siku ya kwanza, tukasaini na tukafanyaje. Mahojiano ya siku ya pili, maswali yake yako hapa. Hayo ya unajua tofauti kati ya utekaji, kutekwa, sio kutekwa na kupotea, yapo hapa na yenyewe nimeshaelezea. Na baadhi ya haya maswali yaliandikwa, baadhi hayakuandikwa. Kwa hiyo ukinikamata ukaja kusema hayo maelezo uliyoelezea tulikuhoji yako wapi, nishakwambia yako maelezo ambayo yaliandikwa na yako maelezo ambayo hayakuandikwa. Na nishakwambia kuna mahojiano tulifanya ambayo ni nani paper. Na nimekwambia kwamba mimi nafahamu haya ninayoongea yanaweza akaongeza hatari yangu. Lakini ikiwa kitanitokea chochote, mimi nataka jamii ijue nini nilikuwa nakipigania mpaka kimenileta kwenye hatari hiyo. Sasa baada ya hapo mahojiano yale siku ya kwanza tulimaliza, na baada ya kumaliza, kwa sababu ile pingu nadhani ilikuwa ni askari ile nikamata, kwa hiyo baada ya kuwa ameshamaliza kusizi simu, tulienda pale mapokezi wakafungua ile pingu. Kwa hiyo mahojiano yalikuwa yanaendelea nikiwa nimeshafunguliwa pingu, niko tu mimi na Biblia yangu. Kwa hiyo baada ya kumaliza hayo mahojiano, tukaenda pale counter nikaandikisha simu yangu ndogo nilikuwa nayo, nilikuwa na funguo na nilikuwa na Biblia. Tukaandikisha, nikaziacha pale counter. Nikaacha tu na sendo na mkanda wangu nikaziacha pale, nikaingia selo. Hapo nilikuwa naingia, ilikuwa ni jioni jioni kama saa 11 na hapo ndugu zangu walikuwa hawajapewa taarifa. Na katika kutoka nilikuelezea mazingira ya utata ambayo askari hawakutoa maelezo ya wazi wananipeleka wapi. Na yule askari kata ambaye alikuja kunichukua hapa naye alikuwa ni mgumu kutoa maelezo ya wazi walinipeleka wapi. Kwa hiyo mazingira hayo ndio yaliyopelekea mchungaji Mbarikiwa baba yangu atoe clip ya kuelezea kwamba sijui mwanangu amepelekwa wapi. Na mimi nionacho ni kwamba ile clip haikuwa na makosa yote, kwa sababu askari wakimkamata mtu wana wajibu wa kusema wanampeleka wapi. Mimi nimewambia sikuwauliza vitambulisho, wala sikuwauliza wanatokea wapi, wala sikuwauliza nyie hamna sare, hamna vitambulisho, kwa sababu nilishapewa taarifa kabla na mtu ambaye ni raia mwema tu alinipa taarifa kwamba askari wanakutafuta, ila mimi sikutaka kukimbia kwa sababu mimi sio mhalifu. Kwa hiyo kwa sababu nilipewa taarifa wale ni askari, na katika kuondoka kwao tuliondoka na mtu ambaye alikuwa ni wa kanisani. Mimi sikutaka kuhoji wao ni askari wametokea wapi, na kimsingi sikuwa na mazingira ya kuhoji hayo, sikuhoji vitambulisho wala sikuhoji ni askari wametokea wapi, nikiwa najua kwa kuwa kuna mtu ambaye alitoa hiyo taarifa, yeye atatusaidia kujua, au kama mimi nikipotezwa yeye atatusaidia kujua. Ndio maana kabla sijakamatwa nilituma ujumbe wa voice kwa mzee kwamba nimesikia askari wananitafuta. Nilituma huo ujumbe, nimesikia askari wananitafuta. Ikiwa watanikamata basi watanikamata, lakini ikiwa hawatanikamata mimi nina safari ya kuondoka kwenda Mbeya, sio natoroka, hakuna kumtoroka, nchi ni ya kwangu. Ndio maana hata yule ambaye nipa taarifa akaja akaniambia, bwana ukivaa tu hata mzula jifunike kofia fulani, akasema hamna haja kwa sababu utakimbia mpaka lini? Hii nchi ni ndogo sana. Anyway, ni kwamba mazingira hayo ya kuondoka kwangu na kwenda hadi kulala selo hiyo siku ya tarehe 15, hakukuwa na ndugu yeyote aliyepewa taarifa. Yaitengeneza utata wa kutokujua nimetekwa, nimepelekwa wapi, kwenye mazingira gani, yakoje. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote mliona amepiga kelele kwamba mimi nimetekwa, msiseme kwani Issa umesambaza sijui taharuki, sijui umezua taharuki. Hapana, alikuwa nao wajibu wa kupiga kelele kwamba mmempeleka wapi, kwa sababu na wao wenyewe walikuwa wamechukua tu, kama umechukua kuku fulani unaenda kuchinja, utoi taarifa unampeleka wapi, una ndugu zake. Sasa mimi nadhani wananichukua hapa, sasa nadhani huyu twende naye kituoni. Kituoni tulipoenda ni hapo wilayani Geza Ulole.
Tunatoka pale, wewe uliyesema nadhani tuende naye kituoni, tunatoka pale, wale watu ndugu zangu huwaambii napelekwa wapi. Wanaona tu nachukuliwa na gari, niko na pingu, naenda napelekwa wapi hawajui. Unafikiri hao watu wanaweza kajaji nini? Okay, yes, inawezekana kweli mlitaka muondoke na miongoni mwa mtu wa kanisa, lakini niliondoka peke yangu. Wale watu mngewaambia huyu mtu anapelekwa sehemu fulani, mnaficha nini kama mmemkamata? Mlikuwa mna nia gani nyuma huko kuficha? Mlikuwa mnaficha nini? Kuna kitu lazima mlikuwa mnakificha. Kwa nini hadi ndugu zangu aanze kuwapigia simu kuwahoji, mpaka kuwahoji kwamba jamani mimi ni mamdogo wake, kuwahoji kuwabana mpaka mbanwe sana ndo mseme haya alipelekwa sehemu fulani. Mlichokuwa mnaficha, mlikuwa mnaficha nini? Hicho mlichokuwa mnaficha ndio kinaonyesha mlikuwa mna nia mbaya. Mtu akikamatwa, taarifa za kukamatwa kwake zinawekwa wazi. Ndugu amekuja kuulizia, jamani ndugu yetu alikamatwa, alikuja hapa, amehamishwa, mpeleka wapi? Toa taarifa, sema amehamishwa, mpeleka sehemu fulani. Kwa nini hadi ndugu zangu waanze kupewa namba zako, waanze kuuliza? Mlikuwa mnaficha nini? Haya, kama hamkuwa na mpango wa kuficha lolote, huyo askari kata ndo aliyewaponza. Aliyewaponza na ndo aliyewaponza mfanye muanze kutafsirika vibaya. Kwa sababu yeye alitakiwa aseme tumempeleka sehemu fulani kwa mahojiano. Ndugu zangu waje pale wahakikishe kwenye ile logbook ya polisi kwamba huyu mtu amesajiliwa, ameingia hapa leo, amelala humu ndani. Haya, baada ya mahojiano hayo ya siku ya kwanza niliingizwa selo kwenda kulala, na sitaki kuongelea sana maisha humu ndani kwa kuwa okay, baada ile siku nilala na kimsingi nilikuwa ile ilikuwa ni Jumanne siku ya mfungo. Kwa ile siku nilipiga tu masaa 24. Nikaenda kula Jumatano asubuhi, ambayo ndugu zangu kwa jitihada mbalimbali mpaka watu walio mikoani wanapewa namba. Wakati ilikuwa ni hoja ya wewe askari kata pale, nilikuachia watu wale, ilikuwa ni hoja ya kuambia ndugu yenu ampelekwa sehemu fulani. Nyie mnaficha ficha kana kwamba lazima kuna kusudi mlikuwa nalo. Ndio maana tunawaambia kwa nini mlificha? Haya. Nisielezee sana mle ndani. Ila tu mle ndani sikupigwa. Yale mahojiano niliyofanya siku ile, alikuja tu afande mmoja usiku akaniuliza babako nani, mamako nani, wanaishi wapi na vitu kama hivyo. Niende eneo la nne. Eneo la kwanza nielezea kukamatwa kwangu, eneo la pili nielezea baada ya kufika pale kituo cha polisi nini kiliendelea. Eneo la tatu nimeelezea maswali ambayo niulizwa. Niende eneo la nne. Eneo la nne ni lugha ambazo zilikuwa zina tafsiri nia walionayo. Kuna baadhi ya lugha walikuwa wanaziongea, yani mtu hajakufanyia chochote ila kuna lugha anaongea. Lugha ya kwanza ilikuwa inasema huyu anatakiwa apigwe, hana adabu. Anatakiwa apigwe, hana adabu. Lugha hiyo kwanza, baada ya kufika tu pale nilipokuwa nimeshushwa kwenda kwenye mahojiano of paper na askari ambao ni task force, lugha hiyo ilisikika kwamba huyu anatakiwa apigwe, hana adabu. Na kimsingi hawakunipiga. Walikuwa wanaongea, okay, kama ilikuwa ni kitisho tu ila hawakuwa na nia hiyo, sawa. Lakini lugha hiyo pia baada ya kukaa mle selo kama baada ya siku tatu, kuna askari ambaye alikuja, nadhani ni kiongozi wao, sijajua ni askari nani, ila alikuja akawa alinioji maswali mengi tu kirafiki off paper. Alinioji, nikamjibu yale maswali yote off paper, tulikuwa tuna karatasi. Akasema tu mimi nakuoja haya maswali, siandiki popote, nakuoji tu. Tuliojiana maswala ya kusoma, ulisoma wapi, ulifauluje, tukahojiana background, si unafanya kazi gani, vitu kama hivyo. Okay. Lakini naye pia lugha ambayo alimalizia kwa kusema yani hawa ni wale ambao anatakiwa apigwe, apigwe, hana adabu. Hana adabu. Na lugha nyingine ambayo inaendana na hiyo ambayo aliongea yule askari tuliyofanya mahojiano naye siku kama ya tatu, ambayo sijajua kama ni wapale au ni mkubwa wao, alisema wewe mtoto mdogo wa miaka 27 unamjibu mama wa watu ana miaka 65, huna adabu kabisa. Nilijiuliza maswali kwamba kwani nimetukana? Lugha nyingine ambayo ilikuwa ina tafsiri, inawezekana walikuwa na nia mbaya. Nimesema lugha zilizokuwa zina tafsiri. Hizi lugha ukumbuke hazijaandikwa popote. Anasema baada ya kusema hiyo, wewe mtoto mdogo una miaka 27 unajibu mama wa watu ana miaka 65. Huna adabu kabisa. Huna adabu, yani hawa ni wale wa kupigwa. Okay. Sawa, lakini nijiuliza swali kwa sababu yule afande baadaye akasema, haya upo na si askari, tutukane. Unamtukana rais, unatukana jeshi la polisi, tutukane. Tutukane sasa, tuambie pumbavu. Nikamjibu nikamwambia sikutukana afande. Nimjibu tu ile jibu moja, sikutukana afande, kwa sababu alipokuwa anasema anatakiwa apigwe, anatakiwa apigwe. Haya, mkiwa na visimu vyenu mnajifanya Mnaongea haya huko mbele yetu, tutukane sasa. Nimjibu tu jibu moja, sikutukana. Nikiwa na maana kwamba ukinifafanua kwamba nilikutukana ati kwa sababu tu nilisema labda jeshi la polisi mna wajibu wa kulinda raia na mali zao, hilo ni tusi. Haya, kusema watu wametekwa mchukue hatua zote, hilo ni tusi. Ni tusi kusema watu wametekwa mchukue hatua zote. Okay, unaweza ukasema ndio hivyo, unaweza ukaliingiza kwa umbali kwamba ni kama analipa kashfa jeshi la polisi kwamba alishughulikii wanaotekwa, lakini haya ni maswali tumeulizana, tumejibiana. Okay, japo huyo askari yeye hakuuliza chochote kuhusiana na waliotekwa wala walioonewa. Yeye aliniuliza tu hayo maswali, aliuliza hayo maswali akaanza kuongea lugha. Lakini lugha nyingine ilikuwa wewe umesomea uchungaji. Nikasema hapana, kwa sababu uchungaji sio kitu cha kusomewa. Basi wakasema hawa sio wachungaji. Kwani huyu sio mchungaji, huyu ni mwanaharakati tu amejificha kwenye uchungaji. Ndio wale wanaharakati wanajificha kwenye uchungaji. Kwanza na hicho kanisa chenu tutakifunga. Tutakifunga. Yaani nyie hawa wanatakiwa washikishwe adabu. Haya, hiyo lugha ilikuwa inaongelewa kwa hasira fulani, kuonyesha mtu ni kama ana jambo fulani ambalo hiyo lugha ya tutukane sisi askari tupo hapa nimeiongelea kwamba mimi sikutukana, na niliwajibu pale kwamba mimi sikuwatukana. Kinieleza kwamba niwatukane mbele yenu wakati hata kwenye hizo clip sikutukana, na kuwa mna nikosea. Okay, huyu ni mwanaharakati au mchungaji? So huyu ni mwanaharakati, huyu ni mwanaharakati amejificha kwenye uchungaji. Yaani ni majina ambayo mbwa unapotaka kumuua unatakiwa umpe jina baya. Haya. Kitu kingine wakawa wanasema kwamba hicho kanisa chako ni cha kitapeli tu. Mnajenga jenga vibanda vya chipsi na vitu kama hivyo, au mnajenga jenga vikanisa na lugha za mfano wa hivyo. Na kwa kuwa pia waliuliza nafanya kazi gani, mimi niwaambia mimi nafundisha. Waliuliza unapataje kipato? Hili swali nilifahamu ni swali la kimtego. Yaani hata walipouliza kazi yangu kwenye mahojiano, sikujibu kazi yangu mchungaji. Kwa nini sikujibu mchungaji? Kwa sababu nilifahamu kwamba wao akili yao ya moja kwa moja inaamini mimi nachunga watu kwa sababu ni sehemu ya kujipatia riziki. Kwa hiyo nilijua ni miongoni mwa maswali ambayo watanibana mbele kwamba hawa badala ya kwenda kulima kufanya kazi huko. Sasa mimi niwaambia mimi ni mwalimu, na nilivyotaja ufaulu wangu na nikasema kwamba mimi nafundisha kwa sababu kwanza nimefaulu vizuri. Yule askari aliyekuja siku ya tatu ambaye ni mkubwa mkubwa nadhani hata zaidi ya RCO wa pale, aliniuliza akasema, wewe unafanya kazi gani? Unajipatiaje riziki? Nikamwambia mimi nafundisha. Akaniuliza, wewe umesomea walimu? Nikamwambia mimi sijasomea walimu, ila mimi nina ufaulu mkubwa kwenye masomo yangu ambao wanafunzi wengi wanapenda ufundishaji wangu. Haya, akaniuliza swali jingine, ehe, kwa hiyo kazi yako hiyo unayofundisha, hiyo tuition yako unayosema umesajili? Nikamwambia hapana, nilikuwa kwenye mchakato ila bado. Kwa hiyo mwisho yote wakaanza kuicrash na kazi yangu, kwa sababu ningewaambia sina kazi au ningewaambia uchungaji ndio kazi yangu, haraka sana wangekimbilia kwamba kumbe jamaa analea kanisa kwa sababu tu ya njaa. Hawa ni wale ambao tuwasaidie tu, tuwakodie mashamba ekari kule kijijini wakalime. Kwa wakaanza kusema kazi yenyewe ya kwako haijasajiliwa, lakini ngoja, tuition center zote hizi zimesajiliwa kweli? Nifafanue jambo la mwisho la tano, mazingira ambayo niliachiliwa. Mazingira ambayo niliachiliwa ni kwamba niliachiliwa kwa dhamana au nilitolewa kwa dhamana. Kwanza nilipokuwa mle ndani, kwa sehemu kubwa walikuwa hata akija askari, watu mbalimbali wanapeleka malalamiko yao, afande, mimi kesi yangu imefikia wapi? Lakini kwa wengine kama sisi tulikuwa tukisema tu nilikamatwa kwa sababu kuna clip niliongelea mtandaoni kutoa maoni kuhusu hotuba ya rais, basi wanasema tu wewe kesi yako iko task force. Walikuwa hawana neno lolote la kuongelea sababu za kukamatwa kwangu na vitu kama hivyo. Niliachiliwa kwa dhamana ambayo imetolewa bila kuwa na kosa au bila kuandika kosa. Kosa waloandika ni jalada la uchunguzi. Zile barua za dhamana, eneo la kosa iliachwa wazi, na kosa waliloliandika wao askari polisi ni jalada la uchunguzi. Kosa hili limekaaje? Kosa hili ni kosa lililokaa kimtego kwamba huyu mtu amedhaminiwa, lakini bado tunamchunguza. Yaani ni kosa ambalo limeandikwa hivyo ili kumfumba mdomo huyu ambaye amedhaminiwa kwamba asiongee tena chochote. Hayo aliyokuwa anaongea yaliyomuingiza selo akalala hizo siku, basi asiongee tena chochote, kwa sababu akiongea na tunaendelea kumchunguza, manake sio tu vile alivyofanya ndio itakuwa sababu, hata vile atakavyoongea. Ukishasikia jalada ya uchunguzi, manake kuna vitu amefanya vinachunguzwa, lakini inawezekana hata vile atakavyoongea mbele vinaweza vikaingizwa kwenye huo uchunguzi. Sasa miongoni mwa maswali niulizwa kwamba wewe unatumia mitandao gani na ina majina gani? Katika mahojiano ya kwenye karatasi ya siku ya pili nilitaja natumia YouTube ina jina la Njia Iliyo Njema, Yeremia 16 mstari wa 6, Yeremia 6:16. Natumia Facebook ina jina la Helbeth Mlelwa na natumia TikTok ina jina la Pastor Helbeth Mlelwa. Maana yake kwa kuwa ni jalada la uchunguzi, hizo akaunti zinaendelea kuchunguzwa, zitakuwa zinarusha nini, zinaongea nini. Kwa kosa hili limekaa kimtego kwamba huyu mtu tunamwachia kwa dhamana, lakini asiongee lolote. Sasa pamoja na hayo pia kwenye mazingira yangu ya kuachiliwa, ndugu jamaa na marafiki wananishauri niache kile wanachoita kuhubiri siasa. Niache kuhubiri siasa. Lakini hoja ni hivi, kweli maandiko niliyosoma ya Isaya 1:17, Mithali 31:8, Wafalme wa Kwanza hiyo 21:17, 19 pale, hivi hayo maandiko ni siasa au yako kwenye Biblia? Hoja ni kama maandiko yaliwaingiza watu kwenye hatari za namna mbalimbali, naam hata mauti, je, nifuate ushauri wa ndugu jamaa na marafiki au nifuate ushauri wa maandiko? Lakini sema acha kuhubiri siasa. Je, siasa ni nini? Siasa ni kumzungumzia Deusdedith Soka aliyetekwa au Shadrack Chaula. Siasa ni kuwazungumzia watu wanaolia kwamba wananyang'anya viwanja na wawekezaji. Askari mmoja wakati tunaendelea kuhojiana anasema huyo askari, wewe unasambaza taarifa za uongo, askari mpigwa nini, raia mpigwa risasi na askari. Nikamwambia hivi, we dada, kama yule aliyepigwa risasi angekuwa ni mmeo, ungeongea maneno kama haya? Karibu askari wote pale walipaniki kwamba acha kutetea ujinga. Lakini nilifahamu kwamba unaonekana ni ujinga kwa sababu yule raia ambaye aliuawa na askari wa TANAPA au askari wa maliasili hana undugu wala hana uhusiano wote na wale askari wa task force waliokuwa wananihoji ile siku ya kwanza. Na wakaniambia hizo taarifa za uongo. Nikamwambia kama ni za uongo, hichi chombo cha habari mngekuwa kwanza mmekikamata. Sasa huyu mtu chombo cha habari anasema kwa hiyo wewe ulienda, ulimuona, uliwaona hao askari wakati wanampiga risasi? Nikasema hiyo ni habari imerushwa mtandaoni. Kama ni uongo mngemkamata kwanza huyo aliyerusha. Sasa mimi kosa langu nini? Au unasambaza taarifa hii, taarifa ni ya uongo. Sasa isiyo ya uongo hiyo. Sasa niongeacho hapa, naongea nini? Naongea kwamba wote wanaokuwa wanasema tulikwambia acha kuhubiri siasa, hubiri dini. Kwanza dini yenyewe haijui, lakini pili ni kwa sababu mateso, maonezi, vilio, machozi yanayoendelea kwa Watanzania kwa namna mbalimbali hayajawagusa wao. Yaani labda aliyetekwa Deusdedith Soka na wenzake sio ndugu zako, na wewe kwa sababu una roho ya unyama, una roho ya kikatili, unaona kila mtu ashughulike na maisha yake. Hata nikiwa mle selo walikuwa wananiambia, mchungaji, ukitoka acha kuongelea hayo mambo, hebu nenda akashughulika na maisha yako. Nikamwambia watu wa Mungu, kama tusipoingizwa ndani kwa kupigania utu na ubinadamu, kama tusipoingizwa ndani kwa sababu ya kuongea au kupigia kelele mambo yawe sawa, basi tutaingizwa ndani kwa sababu mbalimbali. Sasa najua kwenye mazingira kama hayo nakuwa inaonekana wewe mwanaharakati. Hapana, hapana. Na niliandika hata kwenye yale mahojiano, mimi ni mchungaji na natimiza wajibu wa neno la Mungu, natimiza wajibu wa mhubiri. Mhubiri alitakiwa ahubiri haki, utu vitawale kwenye jamii. Mbona wako maaskofu wengi tu wanaongelea haki na utu? Tatizo langu ni nini? Tatizo langu ni hii bendera ninayovaa, kwamba mimi ni mzalendo na haya ninayoongea natamani Utu, amani na haki vitawale kwenye nchi. Sasa okay, mnaonishauri niache kuhubiri siasa. Siasa ni nini? Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Nenda ka Google utaiona hilo neno. Ujue ukiona nyumbani kuna baba, mama, watoto, hiyo ni siasa. Maana yake hakuna mtu ambaye sio mwanasiasa. Ukiona kanisani kuna wachungaji, kuna mashemas, kuna wazee wa kanisa, hiyo ni siasa. Siasa ni kitu kiko kwa ajili ya kuweka mambo sawa kwenye jamii. Neno la Mungu liko kwa ajili ya kuregulate mambo kwenye jamii. Acha kuhubiri siasa. Mimi hapa nilipo sina chama, sina kadi ya chama chochote, sijawahi kuwa kada wa chama chochote, sijawahi. Je, kuwatetea waliotekwa, kuwatetea wanaoonewa ndio siasa hiyo? Tujadili kidogo. Hivi kweli ikitokea siku ndugu yako ametekwa, ameuawa, hivi kweli mtu anayemwongelea ndugu yako aliyetekwa utasema nahubiri siasa? Haya. Lakini jambo jingine katika mazingira ya kuachiliwa hayo ni kwamba, je, ni kweli kunyamaza ni kuiponya nchi au taifa kwa ujumla? Ni kweli kunyamaza kutapelekea taifa letu ndio tuwe tuna enjoy zaidi, yani wale ambao walikuwa wanapigia pigia kelele tumeshawanyamazisha? Ni kweli kunyamaza ndio jibu au ndio kufanya taifa liwe salama? Je, ni kweli sauti zetu au sauti ya mtu kama mimi ambaye napigia kelele, kwa sababu kimsingi kweli kabisa tatoa clip nyingine kama watanikamata kabla sijatoa hiyo clip nyingine sawa, lakini tatoa clip nyingine mapema iwezekanavyo kuelezea kwamba wanao waliotekwa na kuonewa ndo walioniponza, kwa sababu maswali yote yalikuwa yanakunja kwenye kona zile zile za waliotekwa, walionewa. Yani kwa nini wewe unahoji kutekwa? Kwa nini unasema jeshi la polisi halichukui hatua juu ya waliotekwa? Yani maswali yalikuwa yanakunja kwenye engo hizo, ndo walioniponza mpaka nimeenda kulala mle ndani. Sasa hoja ni kweli kunyamaza ndio suluhisho bora zaidi? Je, kweli nyie ambao mnasema niache kuhubiri siasa, kweli nyie ndio mko salama sana, hamwezi kutekwa? Kwa sababu nakumbuka moja kati ya swali ambalo sijalielezea hapa, ile siku ya kwanza kabisa nilivyokalishwa pale mbele ya Federation, walikuwa wananiambia kusema unasema hakuna amani Tanzania, nenda Kongo huko hakuna amani kwa sababu watu wanatekwa, hata Marekani watu wanatekwa. Huyo aliyekuwa anaongea sio Federation, ni moja kati ya maaskari. Hata Marekani watu wanatekwa, hata Ulaya watu wanatekwa. Ukisema hakuna amani kwa sababu watu wanatekwa, basi hata Marekani hakuna amani. Walivyoniuliza, kwa nini unasema hakuna amani ndani ya Tanzania? Hizo taarifa za uongo. Nikamwambia amani inawezekana ipo ila kwa wachache. Amani ipo kwa wachache, wale ambao wakilala wanajua kesho nitaamka salama. Wakilala wanajua kesho nitaamka, mwanangu nitamuona, atakuwa hajatekwa. Lakini kama mimi pale nilipokuwa nimekamatwa, sijui yuko wapi, ndugu zangu, jamii inayonizunguka hawakuwa na amani. Na najua hapa ninapoongea wale ambao mmekodiwa, nifafanue jambo la mwisho ambalo linaendana na hichi nilichotaka kuongea, waliokodiwa sasa, kwamba inaonekana ni kama kutaja jina la rais au kuweka picha ya rais ni kosa la jinai. Yaani kuna maswali ambayo niliulizwa pale kwamba kwa nini sasa wewe umweke rais? Kwa nini umweke rais? Kwa nini umweke IGP? Kwa nini usingeweka picha ya kamanda wa polisi wa mkoa? Nikasema picha yake nilikuwa sina. Kwa hizo za rais alikutumia, nikasema zipo nyingi mitandaoni, nilichukua mtandaoni. Hiyo ya kamanda wa polisi wa mkoa umeitafuta mtandaoni hujaipata, nikasema simjui jina. Simjui jina, na hizi hoja ninazoongea ni za kitaifa, hazishughuliki tu na mkoa wa kipolisi Temeke. Sasa hayo ni maelezo ambayo naeleza hapa. Lakini pale kwanza kulikuwa kuna maswali ambayo yanaonekana hata siku nyingine unachukuliwa na askari anasema, yani unamuongelea rais, rais ndio top, ndio amiri jeshi mkuu. Lakini jamani, ina maana kutoa maoni ni kosa. Sijatukana tusi la aina yoyote. Kutoa maoni ni kosa. Ni kosa. Anasema wewe unamwambia, sema unamwambia rais utakufa. Nikamwambia hapana. Rais sijamwambia utakufa. Rais nimesema tulikuja duniani tu uchi, tutaondoka tu uchi. Na nimesema mnaolinda vyeo, sijataja jina nani. Nimesema waziri yeyote, mbunge yeyote, askari yeyote, mwanajeshi yeyote, usalama wa taifa yeyote, sijataja jina, sija address president. Lakini nahesabika ninakosa kwa sababu tu nimetaja rais.
Kwa inaonekana kutaja jina rais au kuweka picha rais ni kosa la jinai. Yaani mtu anahesabiwa makosa kwa sababu tu ameweka picha ya rais. Kwa sababu ndio maswali nilikuwa naulizwa, kwa nini umeweka picha ya IGP? Kwa nini umeweka picha ya rais? Kwa nini umemtaja rais? Sasa rais kiongozi wako, kwa kumtaja kiongozi wako ni kosa. Lakini kama hiyo haitoshi, nikiwa naendelea kufafanua hili kwamba ndugu jamaa na marafiki wananishauri acha kuhubiri siasa. Mimi nauliza swali kwamba je, kweli kunyamaza ndio kuiponya nchi? Je, kweli sauti za tunaopigia kelele maonezi ya namna mbalimbali hazina tija yoyote kwenye taifa? Naongea haya nikiwa nafahamu kwamba ni kama kuna kikundi fulani cha watu ambacho kimewekwa maalum kunishambulia hasa kwenye mtandao wa TikTok. Ukirusha tu chochote, hata kama yani sijajua, kwa sababu tu wameshajua mimi ni mtu aina gani, unakuja pale wanakushushia matusi ya nguoni, wanasema kwa kweli wewe, watu kama wewe mnatakiwa mtekwe, ikiwezekana muuawe kabisa, yasije yakatokea kama ya Libya. Kwa hiyo sisi, mimi hapa nilipo hapa ndo, yani hapa nilipo ndo navuruga amani ya nchi, kuwatetea watu ambao ndugu zao wanalia kwamba jamani, tuleteni hata maiti zao. Hao watu wanakuja wanakutukana matusi ya nguoni mengi tu, wana mara sijui ungefilwa huko, yani wewe ungerudi shoga sijui nini. Lengo na nia ni kwamba huyu mtu kwa namna yote, na kuna comment moja hapo ambayo nadhani ndio miongoni mwa comment zilizopelekea nikamatwe. Ipo kwenye TikTok, ukienda kwenye hiyo link nitakayokuwekea hapo chini utaiona. Ile comment ya yule mtu ilikuwa nataka kwanza aniambia we mbuzi tu, we mbuzi, we mbuzi nani? We mbuzi una hadhi ya kumjibu rais. Kwa hiyo tunahesabika kuwa ni mbuzi kwa sababu sasa mbuzi unaweza ukamchinja ukamfanya chochote kwa sababu tu umetaja jina. Kwa kutaja jina rais ni kosa. Kwa sababu kwenye vile nilivyokuwa nafanua halikuwemo tusi lolote. Anyway, niishie hapa kwa leo. Niseme kwamba nimeongea haya nikiwa nafahamu yanaongeza hatari kwangu. Ila nimesema hivi kwamba nataka likija kunipata lolote lolote, dunia nzima iwe najua kwa nini huyu mtu anapatwa na hili. Dunia nzima iwe najua mazingira yangu kwamba mpaka linafikia tukio hili alipita wapi na wapi. Kwa sababu hata kama tukasema labda nikafunguliwa kesi, kwenye kesi yatakayoonekana ni mahojiano ambayo yaliandikwa kwenye karatasi. Ndio maana hapa kuna vitu nimemfanua, nimesema lugha zilizokuwa zinaonyesha jaziba fulani, yani kana kwamba huyu mtu ni kama sasa hata ukamuita eti wengine wanasema acha kupambana na serikali. Sasa hivi serikali na majeshi yake ndio mimi nipambane nayo? Mimi sina jeshi, sina silaha, sina walinzi, sina chochote. Mimi nije nipambane na jeshi? Niko hapa kama unavyoona kwenye kibanda tu hapa polini. Acha kupambana na serikali jamani. Kutoa tu maoni, kutoa tu maoni ndio kupambana na serikali. Haya, tatoa clip nyingine kwa haraka iwezekanavyo kufafanua baadhi ya mambo ambayo hata nikifa nafahamu neno la Mungu litakuwa ndilo lililopelekea nife kwa namna yoyote ile, iwe kwa namna ya wazi au kwa namna ya siri. Lakini mimi niwajulishe wanadamu kwamba kama nilivyosema, tulikuja duniani tu uchi, tutaondoka tu uchi. Kufa wote tutakufa, haijalishi una cheo gani, haijalishi. Kufa utakufa, tutawahi tu sisi ambao tunaonekana tunapigia kelele uonevu wa namna mbalimbali. Tutawahi au inawezekana tu, yani kwa namna yote, lakini kweli kwamba ndio tungeficha tunyamaze yote walioongea, tunyamaze yale ambayo walikuwa wanaonyesha wewe natakiwa likupate baya, siku baya likija kutupata watu waseme Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe. Wakati inawezekana kulikuwa kuna viashiria vya Bwana kutoa, wanadamu kutoa. Anyway, sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, nikiwa mimi mwenyewe nalia kutoka maabusu, nikisema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana mhukumu wa haki yu karibu kuja. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde litainuliwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Na ni heri kila mtu atakayeteswa, atakayewekwa mahabusu, atakayefungwa Atakayepata madhara kwenye mwili wake kwa sababu hao watu wamemdhuru, naam hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake za kuipigania Injili halisi ambayo ni utu na ubinadamu. Bwana mhukumu wa haki yu karibu kuja kumlipa kila mtu sawa na maisha yake na matendo yake, bila kujalisha cheo, hadhi na namna yoyote ulionayo. Hii ndiyo maana ya lile neno Maranatha. Yeyote unayeweza kushare clip hii kwa watu wengi uwezavyo, share clip hii. Imeongelewa kwa urefu hivi ili kufafanua karibu kila kilichoendelea, kwa kuwa mimi ni nuru ya ulimwengu, na maandiko yanasema, niwaambialo ninyi kwa siri litangazeni juu ya paa. Amen.